Karibu tena mtazamaji, tuzidi kukutaarifu taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Tukiendelea kukutaarifu ni kwamba siku chache baada ya Rais William Ruto kutia sahini sheria mpya ya udhibiti wa matumizi ya mitandao nchini, baadhi ya viongozi sasa wamejitokeza na kuiunga mkono sheria hiyo wanayodai itasaidia kupunguza matumizi mabaya ya mitandao nchini. Mwakilishi wa kike kaunti ya Trans Nzoia Lilian Siyoi amesema utekelezaji wa sheria hiyo utasaidia pakubwa kuwadhibiti wale wote wenye nia mbaya, na hivyo watumiaji wa mitandao wametakiwa kuwa makini kabla ya kuchapisha taarifa au picha yoyote kwenye mitandao. Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno amesema pia kuna haja sauti za vijana kusikilizwa ili kutoa nafasi kwa kila mmoja kushiriki kwenye ujenzi wa taifa.
Hawa vijana vile wanaimba vizuri, kuna mtu anaweza maliza talent yake na propaganda kwa social media within 1 minute. Si mnajua hivyo? Within 1 minute unafanya nini? Saa hii mtu anaweza chukua sura yangu, anatoa mwili, anachukua ya huyu kijana anaweka, ama anachukua yeye anaweka na mimi hapa, na anavunja nyumba yangu. Sasa si ndio maneno tunasema hatutaki watu waingilie ajenda za watu, si ndio? Wewe ukienda kuweka kwa social media kitu ile ambayo hauwezi kudhibiti kama ni ukweli ama uongo, utozwe fine ama ufungwe. Hatutaki watu kuharibu maneno na uchochezi kwanza ya siasa, si ndio? Kwa hivyo that is why the president signed that bill, kwa sababu we want to safeguard our privacy.
Lazima pia tutengee majenzi wetu nafasi yao in our society. That is why we want to promote all those who are entertaining our Gen Z, ndio wasibaki nyuma.
Kwingineko, mbunge wa